Kibali cha ujenzi. Tunamaanisha nini tunaposema kibali cha ujenzi? Tunaposema kibali cha ujenzi tunamaanisha nini? Kabla sija kujibu, naomba kwanza nikukumbushe kitu moja. Kwa hili somo nilishawahi fundisha kwenye vipindi vilivyopita. Katika masomo yangu yaliyopita hili somo nilishawahi lifundisha, lakini baada ya kuona maswali yamekuwa wengi, yawezekana kuna watu hawajaweza kukutana nalo hili, basi nimeamua nilirudie tena kwa siku ya leo. Kwa hiyo haya ni marudio, ila nilishaifundisha. Kabla sijakupa majibu, tunaposema kibali cha ujenzi tunamaanisha nini? Ngoja nikupe maelekezo. Mijini kuna sheria za kufuata kabla ya kuanza ujenzi wa jengo lako. Haijalishi jengo lako lina ukubwa gani, hata kama ni nyumba ya kawaida, liwe godauni, hata kama ni gorofa, ni lazima ufuate sheria za mji husika ili uepukane na adhabu ya kusimamishwa ujenzi wa jengo lako, kwa sababu tuna wakaguzi ambao huwa wanapitia sehemu ambao ujenzi unafanyika, wakiona hauna kibali cha ujenzi, basi lazima watasimamisha ujenzi wa jengo lako na wataandika kabisa, simamisha ujenzi. Majengo mengi nadhani wapo walionaoishi kwenye mijini wameona simamisha ujenzi. Usijenge kiholela. Tambua mambo muhimu kuhusu kibali cha ujenzi, kuepuka kusimamishwa ujenzi au kubomolewa jengo lako. Hili bado tupo kwenye kibali cha ujenzi. Tuma maombi kwa mamlaka ya ujenzi. Wasilisha ramani ya nyumba unayotaka kujenga na kumbukumbu husika ili waweze kukadiria gharama, kwa kuwa gharama zinatofautiana kulingana na ukubwa wa nyumba yako. Gharama zinatofautiana kati ya nyumba na nyumba na kutokana na ukubwa. Wao watapitia ramani yako, na ramani inakuwa inaonyesha ukubwa wanaoangalia pale ni square meter za eneo. Watakavyoziona pale ndio wataweza kukadiria bei. Kwa bei hutofautiana kutokana na ukubwa wa ramani. Lipia gharama zote ulizoambiwa. Gharama atakazokuwa amekadiria uweze kulipia, basi zilipie zote. Baada ya hapo utakuwa umekizi vigezo vya kupata kibali cha ujenzi. Kumbuka kitu kimoja, unapopata kibali cha ujenzi, ukishapeleka ramani, wataikagua ramani yako. Ramani ikikisi vigezo vizuri, utalipia gharama atakazokupangia. Utakapolipia ndipo watakupa kibali cha ujenzi. Hili ni zoezi la siku moja tu, sio la kufululiza, sijui kesho, kesho kutwa, mara wiki mbili unafuatia kibali cha ujenzi. Hamna. Ramani ikikizi vigezo, kinachofuatia ni malipo. Ukishalipia unapewa kibali chako, unaenda kuanza ujenzi. Ikumbukwe, unapopata hicho kibali kitakuwepo kina maelezo ya wewe kufuata. Kibali cha ujenzi ni nini sasa? Ndio namaanisha kibali cha ujenzi ni nini? Tunamaanisha nini tunaposema kibali cha ujenzi? Kibali cha ujenzi ni kupata ruhusa ya maandishi kwenye karatasi na kugonga muhuri. Hicho ndio kinaitwa kibali cha ujenzi. Ikiwa utalipia hizo gharama zote na utapata taratibu zote, ramani itajikizi vigezo, basi utapata kibali cha ujenzi ambacho ni ruhusa ya maandishi, na maana utaruhusiwa kwenye maandishi kwenye karatasi na watagonga muhuri. Angalizo, hakikisha hupewi ruhusa kwa mdomo. Yaani mtu akikwambia kwa mdomo tu lipia tayari nenda kaendelee ujenzi, kama bado hujapewa hicho kibali, bado wewe huna, mpaka uhakikishe una ruhusa ya maandishi. Kibali cha ujenzi kinatolewa na serikali tu na sio vinginevyo. Mpaka sasa sijaona wakiwa kuna mawakala wa madalali wa kutoa vibali. Mpaka sasa hapo kwenye ofisi zao za ujenzi pekee ndiko wanakotoa kibali cha ujenzi na sio sehemu nyingine. Je, kuna faida gani za kujenga nyumba ikiwa na kibali cha ujenzi? Moja, kuishi kwenye nyumba ambayo imethibitishwa kitaalamu kuwa ni salama, na maana tayari serikali imeshathibitisha nyumba yako ni salama. Mbili, kuwa na mazingira bora kwa kuwa na mji uliopangwa. Tunaposema mji uliopangwa, wengi tumezoea kuita mpango mji.
Basi ni maana yake ni hiyo hiyo, lazima utakuwa upo kwenye mpango mji. Tatu, kuepuka hasara na usumbufu unaoweza kutokea iwapo ujenzi umefanyika bila kibali, ikiwa ni pamoja na kushtakiwa. Jambo la kwanza, unashtakiwa mahakamani, au unaweza kuvunjiwa ile nyumba na kulipa gharama za uvunjaji. Yaani unavunjwa ile nyumba yako, na waliokuvunja wale unabidi walipe. Hayo ndiyo mambo muhimu ya kuyafahamu kuhusu kibali cha ujenzi. Wenzetu wazungu wanaita building permit. Ndio hicho kibali cha ujenzi. Na kukumbusha tena, kibali cha ujenzi kinatolewa kwenye ofisi za serikali zilizopangwa na mji au jiji husika na sio kwingineko. Na sio kwingineko. Usiende sehemu nyingine tofauti na ofisi za serikali zilizopangwa. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Kwa elimu zaidi, endelea kufuatilia YouTube hii unayotazama ili uwe miongoni mwa watu wanaoendelea kupata habari zangu kila ninapoziweka. Karibu sana.